Mtita TV, Jina Mtita TV, Jina Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi.
Naam, tuko bado katika dirisha dogo la usajili. Young Africans tetesi wanahusishwa na mchezaji Glody Kilangalanga kutoka Bisha ya Saudi Arabia. Tuko na mzee wa data Ramadhani Mbwaduke akaende kutupatia data. Huyu Glody Kilangalanga ni mchezaji wa aina gani, na endapo Young Africans wakifanikiwa kumpata atakwenda kuwasaidia kwa kiasi gani kwenye kikosi chao, hususan katika mashindano tofauti tofauti ambayo Young Africans wako wanashiriki?
Glady Kilangalanga sasa hivi anamilikiwa, anachezea timu ya FC Bisha inayoshiriki Second Division League Saudi Arabia kule. Wenyewe wanaita Saudi Second Division League. Kwa lugha nyingine ni third tier league. Kwa lugha nyingine Kiswahili tuelewane, ni ligi daraja la tatu, yani labda tuweke safi kabisa FC Bisha ambayo yenyewe hivi sasa inashika nafasi ya 5 kwenye kundi lao, kwa sababu ligi daraja la tatu nchini Saudi Arabia kuna makundi mawili. Kuna kundi lina timu 16, kuna kundi lina timu 16. Jumla timu ziko 32. Sasa yenyewe ipo katika kundi la pili, kundi B. Inashika nafasi ya 5, ina mabao 31, ishacheza mechi 18. Ndo anachezea hii. Sasa ni mchezaji wa aina gani? Yeye ni winga wa kulia mwenye kutumia mguu wake wenye nguvu ni wa kushoto. Kwa hiyo ni kama inverted winger. Lakini pia anaweza kutumika kama winga wa kushoto, kama orthodox winger. Yaani anaweza kutokea upande ambao guu lake lenye nguvu ndipo lilipo. Lakini pia anaweza kucheza kama center forward, yani mshambuliaji kinara pale mbele. Lakini pia anaweza kucheza kama mshambuliaji nyuma ya mshambuliaji kinara, yani second striker. Huyu Glady Kilangalanga. Urefu wake ni futi 5 na inchi 8, umri miaka 24. Ana kasi, na kwa sababu ana guu la kushoto na kasi yake hii, akitokea kulia anakuwa anaingia ndani, tunasema cut in, analifesi lango, analiona lango la wapinzani, anapiga mashuti kufunga. Au kutoa pass, tunasema diagonal passes, pasi mshazari kwa wenzake ili wafunge. Kwa maana kwa center forward, kwa mshambuliaji msaidizi, kwa viungo wenzake, kwa winga upande mkabala na yeye. Yaani akitokea kulia, winga upande wa kushoto, wakati wanashambulia mpira upande wa kulia, naye anaingia ndani, anakuwa supportive striker, yani mshambuliaji msaidizi. Kwa anatoa hizo pasi wafunge. Ndio huyu Glady, jina lake ni Pame Glady Kilangalanga. Ni mchezaji kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mpira wa kwanza kupokea tunasema first touch. Hiki ni miongoni mwa kipimo muhimu sana kwa mchezaji. Yuko vizuri, kasi anayo, chenga anazo. Amepitia katika misingi ya soka, ashawahi kuwamo katika kikosi cha timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, umri chini ya miaka 20. Yuko vizuri. Lakini swali lako linaenda moja kwa moja kwa Yanga. Tukisema anakwenda Yanga, tunamaanisha aje kuwa kiungo mshambuliaji au mshambuliaji kinara kwa nafasi ipi? Kwa mfano, kama winga, yani kiungo mshambuliaji kutokea pembeni, sijui kama Yanga wanaweza kufanya uamuzi huu, kwa sababu kwa wachezaji waliopo, afu kimlinganisha na yeye, sioni kama ana kubwa jipya kwa alikotoka. Labda yawe ni maelekezo ya mwalimu Miguel Gamondi mwa Argentina. Wameshamwangalia, wamemwona yeye ni potential, wanaona kana kwamba kuna kitu hatumii vizuri nao wanamtumia. Sisi tukimpata tutafanya 1 2 3, atakuwa mkali zaidi, labda kwa hesabu hizo. Lakini kwa kusema kana kwamba ni kumchukua kutokana na kile anachokionyesha aliko, kwa mimi sinaita mzee wa data Ramadhani Mbwaduke, mimi sioni kuna cha kushawishi kwa klabu kubwa kama Yanga, miongoni mwa top 5 best clubs msimu uliopita barani Afrika, iende kwa mchezaji huyu anayecheza ligi daraja la tatu Saudi Arabia. Sioni. Na sio tu kwa sababu ligi daraja la tatu Saudia, lakini na performance yake katika miaka hivi karibuni. Iko hivi, yeye alitoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenda kutafuta malisho Januari 31 mwaka 2020. Ndipo alipotoka Kongo na hajarudi tena. Alikwenda wapi? Alikwenda Algeria Kuna timu inaitwa SC Sheba, wenyewe wanaandika Cheba. Ujue kule ukiona C, ndio maana Benchikha anatamkika Benchikha, sio Benchika.
Kabisa.
Tukitamka tumezoea, lakini wewe ukiona C ile ni S.
Yes.
Ukiona sehemu imeandikwa Rachedi, hiyo ni Rashidi. Sasa na yeye alikwenda katika klabu inaitwa Sheba. Sawa. Baada ya hapo akaenda katika klabu ya JS Kabylie, zote za Algeria.
Kabisa.
Baada ya hapo akaenda Tunisia, Olympique Beja. Baada ya hapo akawa, yani hizo zote akienda anarudi Sheba. Kuna anatolewa kwa mkopo, anarudi, anaondoka, baadaye anaondoka huru. Baadaye aliondoka Olympique Beja, akaenda Sheba, mkopo wake ulikuwa umeisha, akachomoka ndo akaenda FC Bisha. Ukimfuatilia yeye si kiungo mshambuliaji, lakini wakati mwingine hucheza kama mshambuliaji. Katika nimeangalia mimi mechi 43 ana magoli 5. Sio, unanielewa?
Kabisa.
Ndo mchezaji ambaye tetesi zinasema anahusishwa na Yanga. Ni kama tetesi nyingine zinavyohusisha, naye anahusishwa. Mimi kwa mbali naona kana kwamba Yanga kweli waende Saudi Arabia kumchukua yeye ambaye mkataba wake anaonyesha utaisha Juni mwaka huu katika klabu ya FC Bisha. Ukienda kumchukua mchezaji huyu, maana yake wewe unaenda kununua mkataba wake.
Kabisa.
Unatoka Afrika, unatoka Tanzania, unaenda Saudi Arabia kwenda kuvunja mkataba wa mchezaji katika timu ya ligi daraja la tatu ili umlete mwenye sifa za kucheza mechi 43 ana goli 5. Kwa nafasi yake akiwa kama kiungo mshambuliaji, wakati mwingine akicheza kama mshambuliaji, goli 5 shehe katika mechi 43 azishawishi.
Kabisa.
Lakini nasisitiza, Mwalimu Miguel Gamondi kama walivyo walimu wengine, anaweza kuna kitu amekiona akisema mimi namtaka huyu, ndio, alafu akaja akambadilisha akawa mkali zaidi. Si ana miaka 24.
Ndio.
Mechi hizi 43 zipo mechi ambazo alicheza 3 ligi kuu ya Algeria, sawa eh? 3 hizo. Kuna mechi alicheza 21 za ligi kuu ya Tunisia, zinakuwa ngapi hizo?
24.
3 jumlisha 21, 24. Kuna mechi 10 zenyewe za ligi kuu ya Tunisia, lakini playoff. Yaani nazo na ligi kuu ya Tunisia. Zinakuwa ngapi hizo?
34.
34. Kuna mechi alicheza 5 za FA ya Tunisia, wenyewe wanaita Tunisian Cup, kama huku tunaita kombe la shirikisho la Azam. 5 zinakuwa ngapi?
39.
39. Lakini kuna mechi alicheza 4 za kombe la shirikisho barani Afrika, zinakuwa ngapi?
43.
43. Ndio hizi nilizokuambia. Zote hizi Mwambo kafunga goli 5. 5 ukipima hapo kuna kitu kinaitwa GPM, goals per match, ni kipimo cha kujua mchezaji bora kwenye ushambuliaji ama la. Iko hivi, utaambia watazamaji wako, chukua idadi ya mabao mchezaji yote ambaye unamwona mshambuliaji ukitaka kumpima at any moment in time, chukua idadi ya mabao aliyofunga, gawanya kwa idadi ya mechi. Jibu lako likiwa 0.5, huyu anaelezewa kama ni mshambuliaji bora. Ndio, chukua idadi ya mabao gawanya kwa idadi ya mechi. Ukipata 0.5 tunasema huyu ni mshambuliaji bora kwa sababu anakuhakikishia walau bao moja katika kila mechi mbili. Maana 0.5 ni nusu.
Ndio.
Sisi tunaelewana. Mechi mbili bao, mechi mbili bao, mechi mbili bao. Huyu anaitwa mshambuliaji bora. Sawa eh? Ukipata 0.75 and above, tunasema huyu ni world class striker. Ni mchezaji bora wa kiwango cha dunia. Lakini hapa msisitizo, haijalishi ni michuano gani. Tumesema tu kwa maana tafsiri ya kitakwimu. Sasa huyu mwamba ukichukua mabao 5 aliyofunga katika mechi 43 utapata 0.1. Unaona utofauti wa kutoka tafsiri ya mshambuliaji bora ambao ni 0.5, yeye ana 0.1. Yani discrepancy, utofauti wa hicho alicho nacho sasa na yani kabla kwenda FC Bisha na uhalisia wa minimum threshold, kipimo cha chini cha mshambuliaji bora ni 0.4. Huyu kwa tafsiri yangu mimi kwenye takwimu naona kwa Yanga labda wawe na kitu kingine, nasisitiza, maana mimi sio kocha, tusimsemee kocha. Pengine yeye na timu yake kuna kitu amekiona, ili nayo nalirudia mara ngapi? Mara tatu eh? Wamekiona wasema huyu atatusaidia kwa hili.
Soka la kisasa lina vitu vingi sana ambalo makocha huwa wanapenda kuvitumia katika zetu tunaita small small details.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.